Haya. Eneo la Lamu Fort ni ngome iliyo na zaidi ya miaka 200 ambayo inahifadhi kumbukumbu na historia nyingi za mji wa kisiwa cha Amu. Ni ngome iliyohifadhiwa baada ama baadhi ya wapiganaji wa Mau Mau kutoka sehemu nyingine za nchi wakati wa ukoloni, ambayo miaka ya jadi ilitumika kama gereza. Rahma Rashid anatuarifu zaidi kutoka kaunti ya Lamu.
Eneo hili la Lamu Fort lilifahamika kama jela kwa zaidi ya miaka 50 hadi mwaka 1984 ilipobadilishwa kuwa sehemu ya harusi, tamaduni na mikutano. Ngome hii ilijengwa na wakazi wa Lamu. Zaid Ngumi, liwali wa Lamu, akiwa mwanzilishi wa jengo hili miaka 220 iliyopita. Ngome hii imejengwa mwaka 1813 na kukamilika mwaka 1821.
Na ilitumika kama jela mpaka mwaka wa 1984, ambapo jela ilipelekwa kule, ilijengwa jela nyingine kule mainland, na hii ikachukuliwa na makavazi ya Kenya na ikabadilishwa kuwa sehemu ya tamaduni na harusi na mikutano.
Jengo hili lilijengwa kama sehemu ya kukinga mji wa Lamu dhidi ya mashindano ya kibiashara yaliyokuwepo baina ya watu wa miji ya Kiswahili Mombasa na Pate, ambayo ilikuwa ikisababisha vita. Na baada ya serikali ya Uingereza kufika Lamu, walibadilisha jengo hili kuwa jela. Watu wa makosa madogo madogo ndani na nje ya Lamu walikuwa wakifungwa katika jengo hili. Katika miaka 1950 wapiganaji wengi walioshikwa na harakati za Mau Mau walifungwa katika jela hili.
Hii ina historia ndefu kama jela. Watu wa makosa madogo madogo walikuwa wakifungwa hapa, na si watu wa hapa peke yake. Kuna watu walikuwa wakishikwa kule sehemu za bara, sehemu nyingine, watu wasiosikia walikuwa wakiletwa mpaka huko, ambapo wafungwa wengi wale walioshikwa na harakati za Mau Mau waliletwa huku Lamu, na hii ndo ilikuwa kama coordination center ya sehemu mbili walipowekwa wale Mau Mau.
Kuta na msingi wa jengo hili bado zimesimama. Saruji na chokaa ndio vifaa vya ujenzi vilivyotumika kwa ujenzi. Wageni wa humo nchini sawia na wageni wa nchi za nje wamekuwa wakizuru jengo hili ili kutambua na kufahamu historia ya Lamu iliyokuwepo kabla ya Kenya kupata uhuru.
Hili jengo ni muhimu sana, ndio nembo. Ukiniuliza mi nembo ya Lamu ni Lamu Fort, kama vile kila mmoja ukimtajia Fort Jesus Mombasa, anatambua mara moja. Ukimwambia Vasco da Gama Pila Malindi na Lamu, sisi tunajivunia Lamu Fort ambao ndio jengo kubwa, ndio jengo ambalo linasimama kama jengo kubwa kushinda mengine.
Jengo la Lamu Fort ambayo ni nembo ya kisiwa cha Amu kwa sasa ni kitega uchumi kikuu. Zaidi ya wageni 7,000 kila mwaka uzuru Lamu Fort. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kisiwa cha Amu, kaunti ya Lamu.